Mkutano wa Azimio uliowajumuisha wabunge na maseneta katika kupanga mikakati ya uongozi wa mabunge yote mawili. Kinara wa Azimio Raila Odinga alihudhuria mkutano huu pamoja na mgombea mwenza Martha Karua na Kalonzo Musyoka. Mkutano ulianza dakika chache baada ya saa 6. Iliafikiwa kuwa Kalonzo Musyoka aungwe mkono katika kuwania uspika wa bunge la Seneti.
We have Mheshimiwa Marende, Kenneth Marende, as our candidate for the speakership of the National Assembly, to be deputized by Mheshimiwa Farah Maalim.
Kenneth Marende aliteuliwa kuwania uspika wa bunge la taifa.
We have His Excellency the former Vice President Stephen Kalonzo Musyoka as our speaker candidate for the Senate, and to be deputized by Mheshimiwa Senator Madzayo Stephen Stewart.
Ilipowadia dakika chache kabla ya saa 8, rais anayeondoka mamlakani Uhuru Kenyatta, ambaye pia ni mwenyekiti wa muungano wa Azimio, aliwasili na kuhutubia wabunge na maseneta. Mkutano ukifanyika faragani, Rais Uhuru Kenyatta akiwashukuru wabunge kwa kudumu katika muungano wa Azimio. Uhuru ambaye alikuwa akizungumza na umma kwa mara ya kwanza, anasisitiza kuwa atampa Ruto mamlaka akitabasamu, lakini kiongozi wake atasalia Raila Odinga.
Yeah? Hayo naenda nita hand over sababu ni lazima tarudi kwake, tuseme basi tuendelee sasa, tuko wapi leo? Yeah? Kazi ni gani? Yeah? Aluta continue. Aluta continue.
Anataka wabunge wanaoegemea upande wa Azimio wasihadaiwe na pesa ili kupiga kura kwingine.
Umeelewana? Mwenzangu, mtauzwa kwa shilingi 5 ama mtasimama na wananchi milioni 50.
Kwa wale walioondoka Azimio, muungano unasisitiza kuwa wanakiuka sheria kwani mkataba wa Azimio hauwaruhusu kufanya hivyo hadi baada ya miezi mitatu. Akisifia walioteuliwa kuwania nyadhifa bungeni, Rais Kenyatta amesema kuwa Kalonzo ana sifa za kupigiwa mfano na iwapo Azimio ingewahi serikali, basi Kalonzo angekuwa waziri mkuu wa kuenziwa. Rais Uhuru hakukosa kumpiga vijembe rais mteule.
I've been directed to support Azimio in seeking to hold sway at the National Assembly and at the Senate. And we will support those who have been appointed.
So whatever they are doing is against the law. They should wait until after 3 months. And I don't see us holding at ransom the responsibility of Parliament on Parliament going into recess so that we let 3 months lapse so that people can form coalitions.
And in fact, we want to condemn this culture of purchasing leaders for purposes of political ends. If you were elected in Azimio, you are a fraud if you appear to be joining any other coalition, because that's not what the people send you to do in parliament. We are ready. We are not beggars. We are not going to run away from our responsibility. We fear nothing, and we are not available for sale.
Viongozi wa Azimio wanasisitiza kuwa kesho watapambana vilivyo na muungano wa Kenya Kwanza, kwani wana idadi kubwa ya wabunge. Muungano wa Azimio una wabunge 161 huku Kenya Kwanza ikiwa na 159. 12 walichaguliwa kama wagombea wa kujitegemea. Ruto tayari aliwarai 10 kati yao kuunga mkono Kenya Kwanza, mbali na wengine wa vyama tofauti. Martin Opio, K24 TV, kaunti ya Kajiado.